Mahusiano makubwa kati ya uhai wako na ujenzi.
Amen. Amina.
Ndio maana mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo utakapokuwa.
Amina. Yes.
Watu wote wamebarikiwa ambao usiku na mchana wanawaza kutanua hema ya ngome ya Yesu Kristo,
Amen. Yes. Amina. Amen.
bila kujali mazingira ulionayo, hali ulizo nazo.
Amina. Amina. Yes.
Tunasali kwenye majengo ambayo yalijengwa na wakoloni.
Ni kweli.
Tunasali kwenye misikiti na mahekalu ambayo yamejengwa na wafadhili.
Ndio.
Unadhani wewe unayesali pale unaweza kubarikiwa?
Hapana.
Ni wajibu kusali, lakini Mungu anajibu 100%.
Amen. Amen.
Anapotaka kujibu, kwanza aliyesababisha lile jengo la mkusanyiko, 50% inamfuata kama yuko Uarabuni, kama yuko India, kama yuko Dubai, mnagawana majibu nusu kwa nusu
Yes. Amen. Ndio. Uko uko. Amen. Asante sana Baba kwa neno.
ya ibada nzima.
Amen. Yes.
Ndio maana mimi nilikataa, nikamwambia Yesu, kubali kuniondoa kabla sijatimiza ahadi ulionipa ya kujenga kanisa.
Amen. Yesu. Yesu. Amen.
Kuhamia kwenye mwili mpya, hekalu jipya analolitoa Mungu mwenyewe lisilo na uharibifu, sio kazi ndogo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amina.
Usipojitolea kujenga, anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, mwana wa Adamu hajapata mahali pa kulaza kichwa chake.
Amen. Yes. Amina.
Kama wewe sio mjenzi binafsi wa kujitolea usiku na mchana kupata mwili mpya ambao Mungu anatupa usioharibika, ni kazi kubwa kwako.
Ndio. Yes. Amen. Amina. Amina.
Kuna gharama
Amen. Yes.
katika kujenga ufalme wa Mungu.
Amen.
Nani atakayejenga? Ni wale walioitwa kwa jina lake.
Yes.
Na uhakika wewe umeitwa na Yesu ili uungane nasi katika kutimiza maono ya ujenzi wa ghorofa tatu.
Amen. Amen.
Ndani yako kuna vitu Mungu anataka kufanya kwako na kwa watoto wako.
Yes. Amen.
Unachokifanya hutasahaulika kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Amina.
Usiku na mchana, bila kujali una hali mbaya au ngumu,
Amen. Haijalishi.
lakini jikakamue vile vile ulivyo kumuonesha Mungu tayari ulionao.
Amen.
Usisubiri mpaka upate nyingi.
Hapana.
Usisubiri mpaka upate miujiza ya fedha.
Hapana.
Tumia nguvu zako zile zile ndogo ulizo nazo.
Zile zile.
Tumia kile kile Yesu alichokupa kumuonesha uhakika ya kwamba uko tayari usiku na mchana kufata maelekezo yake.
Amen. Amen. Amen.
Kama we hautazuia, na yeye mwenyewe hawezi kuzuia kukufanya kuwa lango la baraka na kukufanya baraka kwa watu wote.
Ndio. Yes. Amen.
Uko tayari kuwa baraka kwa makanisa?
Nipo tayari.
Uko tayari kuwa baraka kwa ufalme wa Mungu?
Nipo tayari.
Kuna watu ambao Yesu aliniambia jana.
Amina.
Anasema huyu na huyu wamefanyika baraka kwenye ngome ya Yesu. Na mimi nataka kuwamwagia baraka zao.
Amen. Amen.
Ni wale watu wasiokata tamaa, wasiovunjika moyo, wanaojitolea usiku na mchana.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi nawashukuru sana.
Amen.
Nawashukuru kwa moyo Yesu aliyowapa
Yes. Amina. Yes.
wa kupata mzigo mkubwa kutimiza maono haya ambayo Yesu ametupa.
Amen. Amina.
Na wasi tuendelee kuweka jitihada.
Amen.
Ni gharama kubwa kufatana na vita zinazoendelea Ukraine na Urusi.
Amen.
Vitu vimepanda bei
Amina.
vya gharama ya ujenzi.
Yes.
Vifaa vyote vinavyotoka nje na vingine vya ndani vimepanda.
Amen. Amina.
Kwa hiyo mtu anayejenga sasa hivi anashiriki pia vita ya Ukraine na Urusi.
Yes. Amen.